Diaje ni vipi? Karibu sana kwenye Get to Know kupitia Dozen Selection. Mimi naitwa Vance Letu na kama kawaida endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram account ya Dozen Selection. Kuna kubwa moja ambalo latokea hapa Bongo Tanzania. Nataka nikwambie, tegemea kolabo ya kwanza kati ya marehemu King Zillah pamoja na Billnass. Account ya Twitter Zizi imedokeza ujio wa kolabo hiyo na imeuliza kwamba tuiachie. Billnass alikuja kwenye akaunti hiyo ya Twitter na kucomment kwamba muda ndo huu mfalme, au sio? Hii itakuwa ni kazi ya kwanza pamoja kati yao, na ikumbukwe kwamba awali kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kati ya kutokuelewana kwao baina ya Billnass pamoja na Zizi akiwa hai. Na kipindi cha Februari 22 mwaka 2019, Billnass alikiri kwenye mazungumzo na Dozen Selection kwamba kabla ya kufariki kwa Godzilla walikutana na kumaliza tofauti zao na walifanya kazi ya pamoja. So huenda ngoma hii inaweza kuwa introduced anytime from now. Hiyo ni moja kati ya ishu kubwa ambayo imetrend kupitia mitandao ya kijamii na ikiwa inaacha maswali pia kwamba nani ambaye ana run account ya Twitter ya Godzilla, na wengine wanadai kwamba sio vema kuitumia account hiyo, wengine wakisema ni fresh kwamba inatengeneza mvuto fulani wa kuendelea kutengeneza pesa kama wanavyofanya kina Michael Jackson na rappers wengine ambao walifariki dunia lakini wanaingizwa kwenye listi ya matajiri duniani. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kwa habari kali za kiburudani nje na ndani ya Tanzania, check na sisi kwenye akaunti yetu ya Instagram Dozen Selection.